Lakini tunaangalia kwenye mazao mengine, mafuta ya kula. Tanzania sasa hivi mahitaji ya mafuta ni makubwa. Viwanda vyetu vya ndani na kilimo chetu chote tulicho nacho tunasema ni asilimia 36 tu ndio vinafikia mahitaji ya soko letu la ndani. Kwa maneno mengine, mafuta yanayohitajika nchini, uwezo wetu kama nchi ni kulisha asilimia 36. Asilimia 64 ya mafuta lazima yaagizwe nchi za nje. Sasa tumefika mahali tunasema hapa, kitu gani kinachoshindikana? Kama nchi ya Malaysia inaongoza duniani kwa kuzalisha michikichi, wakati tunajua mbegu za michikichi walikuja kuchukua kwetu. Tunaona hili sio sahihi. Tuna uwezo wa kuzalisha michikichi hapa nchini, tuna uwezo wa kuzalisha alizeti ya kutosha, tuna uwezo wa kuwa na mashine za kuchakata na kutengeneza mafuta ya kutosha, tukaokoa. Sasa hivi matumizi ya fedha zetu ni zaidi ya dola ni zaidi ya bilioni 400 hela za Tanzania kuagiza mafuta nje ya nchi. Tungeokoa hizo, zingeweza kutusaidia zikatumika katika maendeleo mengine. Kwa hii tumeipa uzito unaostahili. Lakini jambo lingine ambalo nimeliona, tunasema Watanzania wengi ni wakulima, tunasema tuna kilimo. Labda nyinyi kama watafiti mtanisaidia, ni wapi napoweza nikaenda nikaona kilimo cha mfano kwamba wananchi mashamba yao yale ni mfano wa kuiga? Tukaona kuna uzalishaji mkubwa, tukaona kuna tija ya kutosha, tukaona kuna mavuno ya kutosha. Wapi niambie? Mimi sijasomea kilimo, labda nyinyi mliosomea mnayajua. Mimi nilichojifunza toka nimekuwa waziri wa kilimo, kila ninapopita huko barabarani naona tuna matumizi mabaya ya ardhi. Kilimo chetu kingi hakina tija, na kama kilimo hakina tija, kazi yetu sisi ni nini? Kazi yetu ni kuhakikisha tunaongeza tija kwenye kilimo. Kwa hiyo tunafikiri kwa wakati huu tumeweka mkazo namna ya kuongeza tija, lakini ili tuongeze tija lazima pia tuunganishe na masoko. Tunahitaji masoko ya bidhaa zetu, hasa masoko yale ndio yatakayotuambia tuje tuzalishe vipi na tuzalishe aina gani ya mbegu zitumike na tuzalishe kwa kiwango gani. Kwa hiyo tunafikiri hili nalo tumelipa uzito unaostahili. Jambo lingine ambalo tunafikiri ni muhimu ili tuweze kukibadilisha kilimo chetu. Bahati mbaya, katika miaka nenda rudi, wakulima wetu wamekuwa wanalima, wanategemea mvua. Ikitokea mvua imekatika, ndio mwisho, mwaka huo wote umeenda bure. Mkulima huyo hapati chochote. Mvua kama kukitokea na ukame, mwaka huo umehesabu kwake ni hasara tu. Sasa tunafikiri lazima tuweke mkazo kwenye umwagiliaji, tuanzishe skimu za kutosha za umwagiliaji, lakini mashamba ya umwagiliaji, ili uzalishaji huu ufanyike mwaka mzima. Inawezekana ni mboga tunaweza kuzalisha mwaka mzima, baadhi ya mazao tunaweza kuzalisha mwaka mzima. Kwa nini tusifanye?
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, halafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.